Elsewhere, the planned construction of Ngoliba Market in Thika has been abruptly halted after the county government secured a court injunction to stop the project. Justice Dora Chepkwony of the Kiambu High Court issued an order barring Enchanting Construction Company Limited, the State Department of Housing and 7 other respondents from proceeding with the development until the case is heard and determined. The county government moved to court after the contractor commissioned by the State Department of Housing began construction 3 weeks ago under supervision of the area MP. Following the ruling, enforcement officers swiftly moved to the site and demolished a section of the perimeter wall.
Tuko na polisi hapa kwa sababu inaonekana hii soko ni kama iko na furugu baina ya county government na national government, ambayo national government ndio imetupatia hii soko na county government inasema soko ndio inafaa kujenga. Kwa hivyo hapa ni vizuri serikali iweze kutenganisha hii maneno na sasa tuendelee na ujenzi wa hii soko.
Watu kama sisi hatukuwa na kazi, amekuja ametupea kazi na hawa watu wenye wanataka kupinga hii mradi ya Alice Ng'ang'a na our president, I think they should keep off na waache Alice Ng'ang'a afanye kazi juu ni
Ngoliba Ward kazi haijaisha. Hata nilikuwa nashangaa sana, mzee anakuja kukataza mama ajenge soko. Kama ako na pesa hizo anasema 35 million ajenge watu wa Magogoni soko. Sisi hatupingi ajenge soko, ajenge watu wa Magogoni soko. Kama kazi alikuwa anataka kuleta hizo pesa hapa, kuna mjengo hapa chini wa jua kali ya watu wa Ngoliba na kuna hospitali.
Now, doctors at Tenwek Mission Hospital in Bomet County have raised